Yes.
Ila hichi ni kitu kizuri pia kinaweza kikafanya pia hata wasanii wenyewe wakakifanya, sio pia kwa inspire watu wengine, kwa sababu mimi naamini muziki, hamna msanii ambaye anaweza akafanya kitu kama hichi.
Kweli kabisa. Ndio.
Hata msanii akitokea kwa umefanya kitu kama hichi, atajua kuwa wewe ni mtu ambaye una future kubwa sana.
Kweli.
Unajua? Kwa hiyo wasanii wengi wanategemea kufanya mziki ili kuonekana, alafu wanasahau vitu kama hivi, na wakionekana kwenye vitu kama hivi wanahisi pia vinawapotezea ubora. Kumbe watu wanahitaji watu wanaofanya vitu kama hivi, kwa sababu vitu kama hivi ndio vinafanya watu wengi waishi.
Kweli. Labda nikupe story kwa hicho ninachokiongea. Mara mimi wakati nasoma SUA alikuwepo marehemu Ruge Mtaba, ilikuwa imekuja Fiesta pale, si ndio?
Yeah.
Sasa kulikuwa kuna kipindi cha fursa, alikuwepo Nikki wa Pili, lakini alikuwepo Mrisho Mpoto mjomba, ambaye pia ni mkulima, sio kama mnafahamu, analima sana kule Mkuranga.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana aliongea kwenye fursa, lakini baadaye pia nikafuatilia interview moja sana, interview moja ya Mrisho Mpoto ilikuwa ya msingi sana. Akasema yeye alipata pesa nyingi, au sia zaidi ya milioni 200. Akawa anamwambia Ruge, hii pesa na kuchukua ardhi. Ni kweli muda huo labda angeweza kuchukua gari kali sana kwa sababu alikuwa na gari, lakini alienda kuchukua nini? Ardhi. Na kama sikosei ni Ruge ndo alimshinikiza kwamba usipende kuishi maisha ya kuonesha watu kama una kitu fulani, kwamba fanya kitu ambacho kitakuja kukusaidia peke yako, hata baadaye utakuja uwe proud na maamuzi uliyofanya.
Kweli. Uwe proud na maamuzi yako. Yeah.
Kwamba ukikosea kufanya maamuzi utajilaumu hata on future, kwamba hiyo pesa ulionayo unaweza kununua ndio gari la milioni 190, milioni 150.
You fail, yeah.
Of course kwa show off ni nzuri, watu watakuona, watakusifia, lakini haina future, kwa sababu kuna siku moja au hapo ambao wanakusifia, ipo siku watakucheka kwamba huyu jamaa alikuwa na pesa nyingi, lakini leo umenunua zako shamba.
Zimeisha.
Of course nyinyi mnabahatikaga sometime, wewe wasanii sometimes sio wenzetu. Unaweza kukaa zako hivi, simu ikaita kampuni fulani, wanasema bana, tuombe tufanyie tangazo, kuna milioni 10 hizi hapa.
Hiyo mashavu, yeah.
Sasa wewe ukiwa kama msanii utasema okay, kuna nyimbo, kuna nguo nimeiona Diamond kavaa kwenye Komasava, ngoja niwanyoshe na kuwa Mtanzania wa kwanza kuivaa, ngoja nikaivae. Kumbe Diamond alienda alivaa, alishuti akairudisha.
Aliazima.
Umeelewa? Of course hata kama alinunua na pesa. Lakini point yangu ni nini? Kwamba unatakiwa ufikirie kwamba mziki hautafanya siku zote. Kuna siku sitafanya mziki, nitakiwa niwe najivunia kwamba mziki umenisababishia nimepata hii ardhi. Hii ardhi inanisaidia familia yangu inaishi, hii ardhi inalima. Si ndio bosi?
Kweli baba.
Mimi sio mshauri sana lakini natoa wazo.
Talima wote hapa.
Okay, karibu sana.